Na leo nitakuwa na exclusive interview na mshikaji anafahamika kama DJ Msabato. Nyuma yake kuna watu wengi sana wameshawahi kupita katika mikono yake na kufanikiwa katika maisha ya kimuziki hapa Bongo. Stay tuned, alafu tutakuwa naye mshikaji, tutapiga naye story nyingi zaidi na utampata kumfahamu zaidi nani DJ Msabato.
Yo, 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 town I run a Range Rover, nikishawapa na wapa hangover, alafu wao wana data, data, data. Ayo, ayo, they call me Master Msabato B, B, Genie Genius Virus, Rude Boy Zagamba, msukuma wa kwanza kabisa kwa Handsome Boy, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ama vipi? Eh bwana, tunatazama Kaskazinimix, usiache kuangalia au vipi? Usisepee.
Yes, bwana Msabato, mambo vipi? Fresh. Karibu sana Kaskazinimix.
Haina noma mwanangu.
Yep. Bwana, katika harakati za muziki, kabla ya kuwa DJ Msabato ulikuwa nani?
Actually mimi nina vipaji vingi vingi. Kabla sijawa DJ, kabla sijaanza kufanya mziki, nilikuwa nafanya kazi ya sanaa ya kuigiza, lakini utotoni sana kipindi hicho, tuko shule za msingi, mambo ya comedy na nini ndio tunafanya sana iko kitu. Lakini before that nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi, nishakuwaga waiter, nishafanya kazi kiwandani pia before sijafanya hivi vitu. Lakini baada ya kuteseka kwa Wahindi kule, mateso yale na kupata shida na kuhaso, ndo nikagundua kwamba na kipaji. Baada ya kuwa nafukuzwa, kwa sababu nilikuwa sifikishi miezi minne mitano nafukuzwa. Kipindi hiko sisi tunalipwa mshahara shilingi 70,000. Yeah, kitu 2009 hivi.
Kwa changamoto ndo zilikufanya ukagundua kipaji chako.
Yeah, changamoto zilifanya nikagundua kipaji changu kwamba kumbe naweza. Ndo nyumbani pale kulikuwa kuna kompyuta ya chogo, nikawa najitahidi kufanya mazoezi ya muziki, natumia Visual DJ kipindi hicho. Yeah. Nilivyojua nikaajiliwa kwenye kipabu fulani hivi, kanyumba ni kama ni chumba kimoja lakini ni kipabu. Yeah, nakumbuka tulikuwa tunalipwa shilingi 40,000 kwa wiki.
Kabla hujatoka, lazima kuna mtu ulikuwa ukimtazama unatamani kuwa kama yeye. Alikuwa ni nani?
Upande upi sasa wa muziki?
Wa mziki ambao ulihama kutoka kwenye kazi za kawaida kwenda kwenye mziki. Nani ulikuwa ukimtazama hasa katika burudani au katika mziki ulikuwa unamtazama unaona, ah, mimi nataka kuwa kama mshikaji?
Wasanii wengi sasa siwezi kutaja mmoja mmoja. Wasanii wengi ambao wenye mafanikio, waliotoboa, nilikuwa natamani nikiwasikiliza, nikiwaangalia, naona hawa wako vizuri sana nje na Bongo pia.
Nje na hapa Bongo kuna utofauti. Sasa ulipokuwa ukiangalia ulikuwa ukitamani kuimba mziki wa aina gani? Ingawa ni Bongo Flava, je, R&B, hip hop au mziki wa aina gani ulikuwa unapendelea sana?
Actually kuimba mimi ilikuja tu baada ya kukutana na Awesome na kushinda sana Free Nation pale. Hiyo ilikuja tu, lakini sikutamani kufanya muziki sio wote, japo kipindi tunafanya mazoezi na kina Suma Mnazaleti tulikuwa tunachana sana kipindi hicho. Yeah. So hip hop nilikuwa napenda sana muziki wa hip hop, lakini sikukaa ki hip hop hip hop. Mimi nikaa kibiashara. Kwa hiyo nilikutana na Awesome akasema wewe ni biashara, kwa hiyo inabidi ufanye muziki wa biashara. So ndio maana nimeanza kufanya muziki wa biashara, Afro pop.
Kwenye Nguvu ya Kitaa ilikuwa ni tour ambayo ilisimamiwa na jamaa wa Free Nation ambao ni Nay wa Mitego. Wewe ulikuwa unazunguka kama DJ. Je, uliweza kushift vipi kutoka kwenye DJ kufanya kazi kama mwanamuziki sasa hivi kama unajitegemea? Ilikuwaje kwaje wewe mahusiano yako na Nay wa Mitego hadi ukawa DJ hadi sasa ukawa msanii wa kujitegemea?
Actually nilikuwa nimetoka Kenya, kuna concert friend nilikuwa nafanya Kenya. Nikawa nimerudi hapa, so nikakutana na Awesome ndo akaniconnect na manager wa Nay wa Mitego. Kipindi hicho hicho ndo wanafanya plan zao za Nguvu ya Kitaa. So bwana DJ na nini, awe DJ wako. Basi naye aka accept, tukasafiri wote. Lakini kipindi hiko sikuwa nafanya kazi ya muziki ya kuimba, nilikuwa ni DJ peke yake. Yo, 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 town I run a Range Rover, nikishawapa na wapa hangover, alafu wao wana data, data, data. Ayo, ayo, they call me Master Msabato B, B, Genie Genius Virus, Rude Boy Zagamba, msukuma wa kwanza kabisa kwa Handsome Boy, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ama vipi? Eh bwana, tunatazama Kaskazinimix, usiache kuangalia au vipi? Usisepee.